Tumekuja kwa ajili ya kugawa vitabu, lakini hamasa yetu kubwa ni kuhamasisha kuhusu mazingira. Ndio leo tunaweza tukaingia ndani hapo tukaangalia mazingira yalivyo ya maeneo ya Oysterbay Sekondari. Ndo kama hivi tunasonga. Shule hizi ziko mbili, iko Oysterbay Sekondari pamoja na Oysterbay shule ya msingi. Ngoja nimcheki jamangu mmoja hapa. Eh bana dogo njoo. Eh bana sawa, sasa sikiliza, mimi nataka kwenda kwa mwalimu mkuu. Wewe unapajua? Utabidi unipeleke kwa mwalimu ili niweze kuongea na mwalimu moja mbili tatu. Lakini vipi, mbona kama na uoni jua kidogo hapa nini? Pako plane hivi hamna hata miti, miti imekaa kule mbali mbali alafu sio kivuli.
Ndo palivyo.
Ah, ndo palivyo eh. Hamna noma. Sasa sisi leo tumekuja tunajenga kidogo mpate sehemu yani ya kutulia, ni miti ya kivuli kama miwili, tunagawa na mavitabu. Kwanza nionyeshe ofisini kwa mwalimu mkuu ni wapi kwanza. Ah, ndo umwe. Ah, wewe sio mtoro, maana kama wakioga watoro waga wanaogopa sana kwenda kwa mwalimu mkuu yani.
Tunashukuru kwa jinsi ambavyo mmekuja kuhamasisha kuhusu mazingira katika shule yetu. Tunajua mazingira ni uhai. Pili, tunashukuru kwa ajili ya msaada mzuri huu mliotupa vitabu hivi 80 vya biology kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha 4 na vitabu 20 vya Kiswahili. Tunaamini vitabu hivi vitatusaidia katika kufundisha watoto wetu na hasa katika somo la biology. Najua biology tunasoma mambo ya mimea, kwa hiyo tunajua kabisa mimea ina uhusiano na mazingira moja kwa moja. Kwa hiyo tunashukuru sana, karibuni sana na muendelee kututembelea.
Hapa ndo nimetoka kuongea na mwalimu mkuu. Ah, nimetoka hapa ndo eneo jengo la utawala. Kwa hiyo sasa natoka, nataka nijaribu kumtafuta mwanafunzi ambaye atanisaidia sasa kunipeleka maktaba kidogo ili tuweze kuangalia hali halisi ya maktaba na kama idadi ya vitabu tulivyovileta je itasaidia au tuongeze au tuendelee kuomba wadau wengine watusaidie. Ngoja nimuite, kuna dada namuona anapita pita. Dada njoo. Mambo vipi? Kula tano kwanza. Huwa mimi napenda kula tano. Sasa wewe unasoma wapi hapa?
Oysterbay Secondary School.
Ah, kumbe unasoma mumu. Eh bana, Oysterbay nyewe mna library?
Ndio.
Mnayo?
Ndio.
Hem, nisaidie kunipeleka basi library yenu tuione. Asante. Asante sana, tuko na dada, tunaendelea kusonga. Karibuni. Tuka check library. Alafu tucheki mpango na kaje pale kati. Karibia kuingia library ya Oysterbay Sekondari. Tumekuja kuwatembelea ni kwa ajili ya mazingira, lakini ndani ya mazingira tunaendelea kumsupport rais wetu kwa kugawa vitabu bure. Yaani ile elimu bure sisi tunaikazia kutumia vitabu. Tunao ni biology na Kiswahili. Sasa leo tunataka tukuongezee sehemu ya idadi ya vitabu ambavyo uko navyo hapa library.
Karibu.
Asante sana.
Vingi ni vya sayansi. Ukiangalia hapa kuna physics, pale kuna hesabu, hapa kuna chemistry, hapa kuna English, lakini tuna miss vitabu vya Kiswahili, history, geography. Nashukuru sana kwa sababu mmesema mtatupa hivyo vitabu bure, ni vya Kiswahili na biology. Asanteni sana. Karibu.
Ratiba hapa ikoje? Yani kwamba watu wanataka kujisomea, wanaongozwa vipi, wanatumia utaratibu upi?
Kwa kawaida tunaazimisha wanaenda kusomea nyumbani au wakiwepo kwenye maeneo ya shule. Tunaazimisha Jumanne kuanzia asubuhi mpaka saa 4:30 na pia Ijumaa kuanzia saa 5 mpaka saa 9:30. Na muda huo huo wanazima kwa wiki moja, baada ya wiki moja wanarudisha. Changamoto kubwa huko library, kwanza ujue hakuna librarian. Mimi ni mwalimu, kwa hiyo maana library haiwi active muda wote. Kwa sababu kama library inatakiwa iwe active muda wote, kwamba mwanafunzi muda ule wa free anatakiwa aje azime, muda break anatakiwa aje azime, au hana kipindi anatakiwa aje azime. Lakini sasa unakuta na mimi pia ni mwalimu na vipindi sehemu nyingine. Kwa hiyo unakuta tupo huo muda unakuwa limited, kwamba ni muda ambao mimi nipo free sina vipindi, ndio nakuja library kwa hizo siku mbili nafungua na lazimisha watoto. Lakini pia changamoto nyingine, watoto wetu bado hawana ile nini ari ya kupenda kusoma vitabu. Yaani ukimpa assignment aje library achukue kitabu asome, yani kwake ni shida. Yaani wameshazoea ile kwamba mwalimu awape notes, mwalimu awape summary na nini, lakini watoto wetu hawana interest ya kusoma vitabu.
Tumekuja leo kuwatembelea hapa Oysterbay Sekondari. Lengo letu kuu ni kuhifadhi na kutunza mazingira, lakini kwa staili ya kupanda miti. Kwa hiyo leo tutakuwa tuna mti wetu ambao utakuwa unaitwa mti wa Oysterbay. Pengine wengi wenu hapa hawajawahi kuona au hawajawahi kushiriki wakati wa kupanda mti.
Wito wangu kwa walimu wenzangu, tusichoke kuwasisitiza, kuwahimiza na kuwaonyesha umuhimu wa kusoma kitabu. Hata kama mwalimu atamfundisha darasani, hata kama mwalimu, lakini mwalimu hawezi kufundisha vitu vyote darasani. Kwa hiyo tuhamasishe wanafunzi wapende kusoma vitabu. Lakini pia kwa wanafunzi wenyewe wawe na ile hulka, Wao wenyewe ya kufanya ya kupenda kuisomea vitabu. Lakini kwa upande wa serikali kwa ujumla tunashukuru, tunaomba iendelee kutusupport kuleta vitabu hasa vya arts, kwa sababu pia vya science vimekuwa vingi, kiasi kwamba vya arts sasa vinasahaulika. Kwa hiyo unakuta kama vya arts kwenye history hatuna kabisa vitabu, kwenye civics hatuna kabisa vitabu, lakini ukiangalia kwenye basic mathematics tuna extra books ambazo zipo tu. Kwenye physics na kuna vitabu vingi sana kama mnavyoona kwenye makabati haya chini, vyote hivi ni vya physics. Kwa hiyo waendelee tu kusupport, na tunamshukuru Rais kwa kuendelea kutupa elimu bure na hivyo vitabu pia, tunashukuru sana.
Kwa hiyo tutapanda miti miwili, mmoja utapandwa kwa upande wa serikali na mwingine utapandwa kama wanafunzi, lakini yote itatunzwa na wanafunzi. Zawadi za aina tatu. Nina kitabu cha biology na kitabu cha Kiswahili, lakini pia nina t-shirt. Jiandae kujibu maswali, jiandae kujitambulisha, hakikisha unajibu maswali kwa vizuri. 1, 2, 3. Naomba niwatambulishe wageni ambao wako mbele yetu.
Oysterbay safi! Oysterbay hoye! Wanafunzi safi! Wadogo zangu, hamjambo? Asante sana, asante sana. Mimi naitwa Dr. Donald Kisanga, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM Oysterbay. Kwa hiyo nimefurahi sana kujumuika pamoja na ninyi. Nafasi hii hamjaipoteza. Pamoja na masomo, lazima upate nafasi ya kukutana na kaka zako, kukutana na viongozi wenu, kuzungumza, inakujengea kitu katika maisha.
Tena tena tena.
Wanafunzi, habari za asubuhi. Marhaba. Kwanza kipekee kabisa nimefurahi sana kujumuika pamoja nanyi siku hii ya leo. Lakini kipekee kabisa ningependa kuwapongeza vijana hawa wadogo kabisa, nadhani mnawaona, hamjapishana nao sana, si ndivyo eh? Wameamua kuyafanya mambo makubwa ambayo ilitakiwa yafanywe na watu wazima, si ndivyo? Kwa sababu wao pia wanahitaji kujitafutia wao kama wao, si ndivyo? Lakini wao wameona kwamba wanajinyima wao, wameamua kuufanya uzalendo wa kuwaona kwamba sisi tuna wadogo zetu ambao tumewaacha hivi punde shuleni, si ndivyo? Si ndivyo eh?
Jukumu letu kama grupu ni jukumu la kutunza na kuhifadhi mazingira, lakini sisi tume base katika kuhamasisha vijana watambue umuhimu wa kupanda mti kabla ya kukata. Pengine mtu anakata mti hafahamu faida zake, hafahamu madhara yake, sivyo eh? Na pengine mtu hafahamu mazingira, lakini mtu akiyafahamu mazingira, akielewa yana umuhimu gani, yana faida gani, itakuwa kwake ni rahisi kufanyaje? Kuyatunza, si ndio? Kwa sababu kila mtu ajiulize swali kwenye kichwa chake kwamba kama wazee wetu wangekuwa wanakata miti ovyo, leo sisi tungekuta miti? Tungekuta hamna, eh? Kwa hiyo cha kwanza tutambue mazingira ni nini. Tukishajua mazingira ni nini, tujue faida za mazingira. Ukishajua faida zake, sasa wewe kama kijana utambue, kwa sababu kila kijana anapokuwa anafanya kitu si anakuwa na future yake. Hata wewe uko Oysterbay, kilichokuleta Oysterbay si unakitambua?
Mazingira ni jumla ya vitu vyote vinavyomzunguka kiumbe hai.
Mazingira ni jumla ya vitu vyote vinavyomzunguka. Vitu ambavyo vinamzunguka kiumbe hai viko vingi,
Viumbe hai mfano ni watu, wanyama, viti, miti.
ni watu, wanyama na nini? Miti. Makofi kwake. Kwa maana hiyo, kumbe hata miti ambayo tuko nayo hapa ni viumbe hai. Tunashauriwa kufanyaje?
Niseme wazi kwamba nimekuwa very impressed kuona vijana kama nyinyi mnafanya kitu kikubwa namna hii.
Labda mimi nitoe wito kwa vijana wengine ambao hawajawa na mawazo ya kutoka na kuweza kuisaidia jamii na kuweza kuanzisha vitu ambavyo katika taifa vinalipeleka taifa mbele. Mimi nawapa wito waweze kujiunga kama mlivyojiunga na kuanzisha magrupu mengi zaidi ya hayo. Na vile vile nitoe wito kwa wafadhili na serikali kwa ujumla, inapotokea vikundi kama hivi basi serikali washike mkono.
Umeshaelewa mazingira umeshaelewa mazingira kwa ujumla na umeshajua ziko faida na ziko hasara. Wewe unashauriwa kwanza upande miti, kwa sababu kubwa ya sisi tunashauriwa kupanda miti kutokana na hali ya mabadiliko ya nchi inavyobadilika mara kwa mara. Kwa hiyo sisi kama vijana tunahamasika kufanyaje? Kupanda miti. Ziko faida ambazo tunazipata kutokana na nini? Na miti, si ndio? Ni faida zipi ambazo tunazipata kutokana na miti? Yes, faida gani tunazipata kutokana na miti? Makofi kwake. Moja ya faida ya miti tunapata nini? Tunapata dawa. Mbao kwa ajili ya kujengea. Makofi kwake.
Vitu ambavyo binadamu anachangia kuharibu mazingira ni kukata miti kwa ajili ya mkaa.
Kukata miti kwa ajili ya mkaa. Kwa hiyo tunapokata miti ovyo kwa ajili ya shughuli ya mkaa, sawa, mkaa ni muhimu tunatumia, si ndio? Lakini tunakata miti. Sasa ili tuendelee kupata mkaa miaka na miaka, lazima tuongeze kupanda nini? Miti. Lakini nje ya kutumia mkaa kuna nishati mbadala ambayo tunaweza tukatumia tukasave kuharibu nini? Mazingira. Ni nishati ipi ambayo tunaweza tukaitumia tukasave? Kwa hiyo tumeshaona faida ziko nyingi ambazo tunazipata kutokana na nini? Kutokana na miti. Lakini zipo shughuli ambazo binadamu wanafanya zinachangia ukataji miti ovyo. Ni shughuli zipi ambazo binadamu wanafanya zinachangia kukata miti ovyo?
Nishati nyingine ni nishati ya gesi.
Ili tuweze kusave kukata miti ovyo, tuache kutumia mkaa, tunashauriwa tutumie nishati ya gesi, si ndio? Shughuli nyingine inayosababisha ukataji wa miti ni uchimbaji wa nini? Madini. Makofi kwake. Shughuli nyingine ni nini? Zinachangia kukata miti. Makofi kwake. Ili tusiweze kukata miti ovyo, tunashauriwa tufanye nini? Zipo hasara ambazo zinakuja zinaleta matatizo hapo baadaye tukikata miti ovyo. Ni vitu gani vinatokea hapo baadaye ukiwa na hali ya miti imekatwa ovyo? Inatokea? Ukikata miti ovyo baadaye itatokea kumomonyoka kwa udongo, ardhi. Makofi kwake. Tumeyajua mazingira, tumejua faida zinazotokana na mazingira, tumejua na shughuli ambazo binadamu wanafanya zinachangia kukata miti ovyo, si ndio? Lakini tunajua na matokeo yanayotokea baadaye tukikata miti ovyo, si ndio? Kwa hiyo tunaomba na tunashauri zaidi vijana.
Sasa hawa watakuwa wawakilishi wa nyie mlio wengi, si ndio viongozi wenu hawa? Basi watapokea vitabu vichache kwa niaba yenu.
Elimu ipo kwa ajili ya ushirikiano, si ndio? Yaani ukifanya ushirikiano baina yako wewe na mwalimu huwezi kufeli. Somo ambalo wewe unafeli, mwalimu wake unamchukia, uongo? Na ndio maana nimekuambia hivi, ukifanya ushirikiano mzuri baina yako wewe na mwalimu huwezi kufeli. Kwa hiyo kwanza kabisa mpende kwanza mwalimu anayekufundisha lile somo. Ukishampenda utalipenda somo lake.
Niwashukuru sana kwa kufika kwenu, niwashukuru sana kwa ushirikiano. Niseme tu kwamba hongereni sana, ongezeni bidii katika masomo. Jitihada hizi ambazo vijana wenzenu Pamoja Youth Group wanazifanya ni chachu ya kuwatia moyo, ya kuwaongezea elimu, ya kufahamu kwamba kuna umuhimu wa kutunza mazingira. Malengo hayaanzi kumaliza form 6 au malengo hayaanzi kwa chuo kikuu, malengo yanaanza sasa hivi. Ukiwa hapo kidato cha kwanza, ukiwa kidato cha pili, ukiwa kidato cha tatu, hata ukiwa kidato cha nne hujachelewa bado kujiwekea malengo. Pamoja Youth Group, mwenyekiti Bwana Kasim na katibu mkuu, na kwamba wote hapa leo hii tutakuwa ni mabalozi wazuri wa mazingira. Popote unapopita uyatunze mazingira. Basi kwa kusema hayo, niweze kugawa vitabu hivi na kalamu. Eneo hili limechaguliwa makusudi ili eneo na hapa papate kivuli. Kwa hiyo tutakapopanda hapa, wanafunzi, huu mti usife, kiangazi masika.
Kikubwa hamasa mliowapa pia kuwapa moyo na kuendelea kusoma. Hatuna cha kuwapa zaidi, lakini tunawashukuru na tunawakaribisha tena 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 Oysterbay Sekondari, na tunawaahidi miti yenu, miti mliopanda, ule mti tunauhesabu ni mti wa chama na tutauhesabu mti wa wanafunzi.
Shukuru Pamoja Youth Group kwa kufika Oysterbay Sekondari, pamoja na jitihada zao za kuweza kumuunga rais katika elimu, katika utaji wa vitabu. Tumepokea vitabu vya biology 80 pamoja na vya Kiswahili 20. Tunashukuru sana. Wito wangu kwa asasi nyingine zijitokeze kutusupport hasa kwenye vitabu, kwa sababu tuna laki ya vitabu vya masomo ya sanaa, Kiswahili, historia, geography na mengineyo.
Kwa hiyo nawaahidi mtaikuta salama. Nawashukuru sana. Asante.
Karibuni.
Asante sana. Tunawakaribisha sana Oysterbay.